Sasa
Nyinyi ilikuwa mhusiki kuhujumu Yanga msimu uliopita.
kwa kikao Mzee Kilinge, Mzee Kilinge, kwa kikao walichokaa wao wamekubaliana kwamba kabineti yao yote wamelipata tatizo lilipoanzia ni hapo.
Hela zinatoka tu. Au unatufanya sisi hatujui?
Wewe unapinga kwa mjibu wako au wao wameenda tofauti?
Sio tatizo hapo. Tatizo wao hawana akili, wanawafanya mashabiki wa Simba wengine kwamba hawana akili. Hawa mpira pesa, tawi la mpira pesa hili. Jameni, mimi nakwambia wana Simba, tawi la mpira pesa wengi ndio wababaishaji, mashabiki wanachama wao wengi ndio matapeli. Tawi lile pale mimi nakwambia. Wengi sana. Alafu tawi lile wengi ndio viongozi wa ngazi ya juu, hata kiserikali wamechukua pale kadi tawi lile. Umeelewa vizuri? Ina maana wale wanajiona wao kama ndo wameshika ile Simba. Tawi la mpira pesa mashabiki wao wanaona kama ndo wameshika Simba. Wakiongea kidogo tu wanawaita, wanachukua hela, wanawapa, wanatulia. Umeelewa vizuri? Hivi sasa hivi wamefanyaje? Wametulia. Haruna huyu si ndo alikuwa anasema Mangungu toka. Haruna huyu si ndo anasema Tagena anasajili wachezaji ambao wa ovyo. Au anajisaulisha sasa hivi. Au anaongea kitu ambacho anajisaulisha, anajifanya sisi kama tu hatufahamu kile alichokuwa anakiongea. Sawa. Haruna huyu si ndo alikuwa anataki Mo.
Kwa mujibu na
Yaani Haruna akiwepo nje, nisikilize vizuri.
Mzee Kilinge,
Nisikilize, usinikatishe. Haruna akiwepo nje ya kamera anasema Mo hamtaki. Haruna akiwepo nje ya kamera anasema Tageni sio mtu. Sawa? Tunao huku mitaani jamani, hao wanapoongea sasa hivi tutarekodi kwa sababu wanatufanya sisi machizi. Tutarekodi sasa hivi wanachokiongea, alafu tunakuja kukiweka kwenye TV pa. Alafu wao ndio mjue hawa chawa wa viongozi wa Simba. Wao ndio nedi za Simba. Kwa sababu wao katika maisha yao wameshajiweka wao Simba iwe na ukorofi, iwe na yani isielewane, ndio wale nini? Wale pesa. Simba ikisimama vizuri, hawa hawawezi, hawana milango ya kula pesa. Sasa wao ndio wanaosababisha Simba iwe nini? Iwe kama inasalambatika. Ili wao kwa ajili wanachama makontawa wenye sauti, nyuma yao kuna watu wanaoamini, ndio wanaenda kuwatisha viongozi kwamba sisi tunaenda kupasua bomu hili. Ndio viongozi unakuta wanachukua bahasha, wanawapa hao pesa. Sawa? Wanawapa hao pesa, alafu akirudi katika media wanasifia. Akirudi katika public ya watu wamekaa watu wanne, anajua hawarekodi hawana nini, wanaongea ukweli. Hawa ndio wababaishaji kama mjui, hawa ndio wababaishaji. Hawa waliokuja leo kusema hayo maneno kwamba wao ndo yani Simba Yanga, huyu nani huyu bosi wetu sisi Garibu ndo anahujumu mpira wa Tanzania. Nani huyu TFF ndo kwamba anaibeba Yanga. Umeelewa vizuri? Hawana akili. Yaani Haruna umekaa ukitengeneza propaganda ya kuwatuliza mashabiki wako wa TFF. Yaani wamenitumeni TFF nendeni na slogan hii, si ndio? Hivi mama yule aliposema kwa sema wewe TFF amwasaidii Yanga, kwani alikuwa simu gani? Si simu mwisho mwanzoni ile tunaenda finali. Sio ndo hao walikuwa tunalalamikia wa TFF. Yaani watu bebe sisi. Yaani TFF kalia. Kalia kaapa kwenye kikao kwenda mechi na Lali wapo kwenye kikao anasema hivi Yanga natamani ishuke daraja. Alafu leo Yanga yani Kalia isaidie Yanga. Usifanye hivyo Haruna, sisi tuna nyingi. Wewe kama unajua, unapojua wewe na sisi tunajua kupita wewe.
neno lako la mwisho unamwambiaje huyu Haruna mwenyewe?
Umeelewa vizuri?
Maana kikao chake cha dharura kimekuwa kiko vizuri, wewe unakipinga. Haya, unamshauri nini Haruna?
Mimi naambia kitu kimoja tu, naambia kitu kimoja tu.
Neno lako tu.
Tunachomwambia kitu kimoja bana. Ile hoja tumeiona na mwenye timu hapa Tanzania hapa. Huyo waziri mkuu timu anayo kule Ruangwa, umeelewa vizuri eh? Anayo timu kule sawa, na uwanja kawajengea, umeelewa vizuri. Na Mungu hajawahi kumfunga Simba toka dunia imeanza. Umeelewa? Na sare kapata mara moja tu Namungo kwa Simba. Sijui mara moja, sijui mara mbili, ile kitu kama hicho. Simba kashakuwa bingwa. Ndio anapata sare pale na nani Namungo. Simba kashakuwa bingwa msimu anachukua mara nne ndio anapata sare. Na msimu ndo kapata sare. Namungo hajawahi kumfunga nani? Simba. EF anayesemea kamfunga Yanga mara mbili mfululizo. EF anayesemea kamfunga Yanga. Singida kawahi kumfunga Yanga. Singida kamfunga lini Simba? Umeelewa? Singida kamfunga lini Simba? Costi awe mzuri vipi? Amfungagi Simba. Wao sisi tunatujui. Tunataka tutaje timu hapa mpaka tunamaliza. Haruna, nisikilize vizuri, usiwapotoshe mashabiki wenzako, wanachama wenzako. Haruna unakula pesa za Simba za viongozi. Wanampeni pesa, mnakula. Acha kumwijia Mwigulu Nchemba. Wewe wamekutuma umtaje Mwigulu Nchemba. Wamekutuma. Sasa kama wamekutuma na sisi tunataja wako. Wewe taja huku na sisi tunataja. Umeelewa vizuri? Si vile vile. Wewe taja alafu uone wapi kutakuegemea sehemu sahihi au sehemu nzuri. Mimi ninachokisema kitu kimoja tu. Haruna, usichukue hela. Usichukue hela alafu kaja ukaingiza mkenge mashabiki wenzako. Alafu unawatukana viongozi, yani unaenda kuwashambulia viongozi wetu sisi kwamba wao ndo magumashi.
Nyinyi wenyewe walimpeni kwenye katiba, kaweka kwenye katiba pale, waliwaweka kwenye katiba pale. Katiba Mgumashi wamechukua hela, unaona katiba wajaiweka vipengele vya maana.